Kwanza nashukuru sana kupata mradi huu mkubwa wa miji 28 kwenye jimbo langu, na pamoja na changamoto za ucheleweshaji, lakini kuna mambo yaliyojitokeza na hata nyinyi wajumbe na wengine mmeona mradi unaenda vizuri, na kwa kweli sina doubt yoyote kwenye huu mradi. Tunaipongeza serikali, tunawapongeza wakandarasi, tunawapongeza watu wote walioshiriki kwenye huu mradi. Tunaomba ukamilike na watu wetu wameshajiandaa kupokea maji. Na mimi kwenye andiko alilopeleka tunahitaji kama bilioni 10 tu. Jimbo letu lote sasa la Geita litakuwa na maji ambako ndo kwenye chanzo halisi. Haitakuwa busara kama maji yataanza kutumika Geita kabla ya kutumika kwenye jimbo ambako kunazalishwa mradi. Na wananchi wamejitoa maeneo, wamejitoa barabara kupitisha mradi, hatukudai hata fidia. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, na mimi kama mbunge mpambanaji taendelea kuwashawishi serikali kwamba ni lazima maji yaanze kutoka kwenye jimbo ambako kunakozalishwa mradi.
Mradi huu umeanza mwaka 2023 mwezi wa 4 na mradi huu kwa sasa umefika asilimia 80. Mradi gharama yake ni dola milioni 53.4, zaidi ya bilioni 124 zimewekezwa hapa. Mradi kama unavyoona unaendelea vizuri na uko katika hatua za mwisho za kukamilika. Hadi sasa structure nyingi kwa maana majengo yamekamilika. Sasa hivi tupo sana kwenye electromechanical works, kwa maana sasa hivi tunazamisha bomba ziwani ambalo wiki ijayo maji yataanza kuingia kwenye intake yetu. Kwa maana lita milioni 46 zitakuja kuingia kwenye intake, lakini zitachujwa zibaki lita milioni 45 kwa ajili ya kupelekwa maeneo ya mijini na maeneo yaliyolengwa. Ya lengo la mradi huu kuhudumia vijiji 19 vilivyopo Geita DC na kata zote 13 za manispaa ya Geita. Kama tunavyosema mradi huu unaendelea utekelezaji wake. Kwa sasa hivi tupo katika hatua za kuanza kufunga pumps, kwa maana zipo kwenye meli nyingine na nyingine zimeshaanza kuwasili, lakini pia transformer tunaona zimeshafika. Pia kuna mkandarasi wa kufunga umeme ameanza kazi ya kuleta umeme eneo hili, lakini kazi kubwa ambayo itabaki ni ya jengo la filter, kwa maana lile la kuchujia maji ambalo litachelewesha kidogo mradi huu, lakini alizuii baadhi ya majaribio ya mradi kuanza. Matarajio yetu ni mradi huu kufikia mwezi wa 9 mwishoni, kama sio mwezi wa wiki ya kwanza au ya pili ya mwezi wa 10, pampu zote zimeshafungwa na baadhi ya kazi za majaribio zianze. Mradi ulikuwa na kilomita 76 ya bomba, kwa maana bomba kuu la kupeleka maji katika matenki matano, matenki ya eneo la Kaseni la lita 200,000, tenki la Senga lita 700,000, tenki la Nyamilango ambayo tulikuwa tunatumia Kagu maeneo yale lita milioni 1, yote yamekamilika. Tenki la mjini lita milioni 5 limekamilika. La lita milioni 2 yamekamilika. Kwa hiyo matenki yote matano ya mradi huu yameshakamilika. Ya eneo la booster almost asilimia 90 imekamilika. Kwa hiyo kwa mradi kwa percentage tunasema asilimia 82. Tulikuwa na ili bomba ambayo tunasema kilomita 76 nalo limekamilika zaidi ya asilimia 95. Imebaki tu kuunga baadhi ya joint na kuweka viungio kwa maana fittings kama air valve na vitu vinginevyo. Lengo la mradi tumepanga unufaishe wakazi wasiopungua 700,000 kwa kuanza nao, lakini mradi huu kama nilivyosema una maji mengi lita milioni 45 kwa siku, wakati mahitaji ya sasa ni lita milioni 22 kwa maana ya kata zote 13 za Geita mji na maeneo ya Geita DC ambayo tumeyalenga kwenye mradi huu ya hivyo vijiji 19. Kwa hiyo mradi huu una uhai wake wa miaka 20 ijayo mbele kwa maana ya kufikia asilimia 100. Kwa hiyo sasa hivi mradi tunahitaji lita milioni 22, lakini tunaenda kuzalisha lita milioni 45.
Huu mradi unakwenda kukamilika mpaka sasa una asilimia 80 na kuendelea, lakini unakwenda kukamilika na ni mradi mkubwa utakwenda kukamilika kutoa huduma zaidi ya watu wananchi wa halmashauri yetu 700,000. Kwa hiyo tunafurahi na wananchi wamelipokea kwa furaha sana hili jambo, kwa sababu tunasema kwamba uhai wa mtu ni maji, maji ni uhai. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kweli Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwenda kugusa mioyo na uhai wa wananchi wa halmashauri ya Geita au Geita yote kwa ujumla, mkoa mzima wa Geita, kwa sababu maji yatakuwa ni mengi sana na watu watanufaika. Sasa tunakwenda ule msemo wa kumtua mama ndoo kichwani, ndio huu unakwenda kufanyika. Na sasa hivi tunasema ni kumtua mama ndoo kichwani na kumtua baba ndoo kichwani, kwa sababu maji ilivyokuwa ni shida, hata sisi wanaume tulikuwa tunajidamka asubuhi kwenda kutafuta maji, kwa sababu maji ni uhai.
Sote tunajua huo mradi wa maji Senga.
Huo mradi wa maji Senga ukisoma kwenye ilani ya uchaguzi mwaka 2005 ulizungumzwa. 2005. Na mimi bahati nzuri nilikuwepo. 2005 ulizungumzwa kuleta maji pale. Lakini uone sasa namna ambavyo ulikwenda. Pale kuna ujasiri. Tunajua tuliokuwepo kipindi kile. Mara tukaambiwa pale kuna tope, tope haiwezi kutoa maji pale, mara gharama zitakuwa kubwa, mara hivi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, fedha zikapatikana, sasa maji yanatoka pale. Na tumesikia kwenye taarifa, tumeambiwa mradi huu wa miji 28 zilikuwa ni bilioni 500. Geita tumepata bilioni 124 katika miji 28. Sasa sisi tumeona twende pale tukaone, ndugu zangu, kwamba ni maajabu yanafanyika hapa. Na ni kweli Geita tulikuwa na shida ya maji kubwa mno. Mimi nawapongeza sana wabunge kwa namna ambavyo mmesimama. Kwa kweli mimi nisema wabunge wetu wanafanya kazi kubwa.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.